Katika taifa letu la Kenya, na kila mwananchi awe mdogo au mkubwa, awe mrefu ama mfupi, tunaelewana jameni? Kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya. Na ndio sababu mimi nilisema kwanza, lazima uchumi wa Kenya tuibadilishe, tuhakikishe ya kwamba uchumi wa Kenya inashughulikia kila mwananchi. Na ndio sababu tulisema economy of the Republic of Kenya must be stabilized so that it can serve every citizen of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo ile dola ilikuwa 165, tumeteremsha chini imekuja 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha imekuja hapo 4%. Nyinyi mnanielewa my friends? Wananchi wengi hawa walikuwa wameingizwa ndani ya CRB. Wananchi karibu milioni 7 walikuwa ndani ya CRB. Mimi nikasema wananchi wote waliokuwa ndani ya CRB tutawaondoa na tutaweka mpango ya Hustler Fund ambayo itasaidia kila mwananchi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa mulisikia juzi hapa Serena. Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Mumekunywa chai Serena? Sasa kuna wajuaji wengine walienda hapo Serena. Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani. Wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana, ati shilingi 1000 haina maana, kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1000. Hawajui ya kwamba 1000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda na wakaweza kufanya biashara, wahakikishe watoto wao wako na chakula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mimi nataka niwaulize, the people who do not know what real Kenya looks like, they are giving us lectures from air-conditioned offices, from posh hotels in Nairobi, about the hustles of ordinary people. They have no understanding how real Kenya operates and how real Kenya is. Wao wanashangaa ati hawa watu wako State House wamekuja kufanya nini State House? Nyinyi mnanielewa? Mimi ninataka kuwauliza swali. Niko na swali na nataka mnijibu. Mimi nataka niwaulize nyinyi mlio hapa, nani ako na account ya Hustler Fund kwa mkutano huu? Nani ako na account ya Hustler Fund? Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund. Nani amewahi kuchukua pesa ya Hustler Fund? Wale watu wa Serena ni wapumbavu, si wapumbavu? Ni washenzi, si washenzi? Wako na akili ama ni wajinga? Mimi nataka niwaambie wajamaa wa Serena, wananchi milioni 26 wako na account ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund.
Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakome na wakome na wakome sana. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tuko pamoja? Hawa wananchi wadogo wadogo hapa kwa Hustler Fund wameweka hazina ile saving ya 5 billion shillings. Mimi nataka niwaulize, kwani 5 billion shillings ni pesa kidogo? Kama mtu amekopa shilingi 100, 200, 500, 1,000, 3,000 na wameweka hazina ya shilingi 5,000, those are very serious Kenyans. That is a very serious savings culture. Stop insulting the people of Kenya. You do not know what goes on in ordinary people's lives in the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kanairo, tumekubaliana ama tumekubaliana? Ndio mimi nilisema mimi nitasimama kidete kwa sababu sisi kama Wakenya tuko na nafasi ya kihistoria ya kubadilisha nchi yetu na kuinua kila mwananchi. Kusiwe na tofauti ya wale maskini na tajiri. Tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya inawafanyia kazi wananchi wote. Na ndio mimi nilisema hivi, tutasaidia wakulima wetu kule mashambani watuzalishie chakula. Ndio sababu leo Kenya ile mahindi inazalishwa imetoka kutoka 40 million bags. Last year tulipata 65 million bags. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutapata 75 million bags, ndio tuweze kuteremusha mambo ya chakula, bei ya chakula katika taifa letu la Kenya. Leo wakulima wa maziwa wanapata pesa zaidi, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Hiyo ndio Kenya ambayo mimi nilisema tutatransform, tubadilishe kilimo ya Kenya ituzalishie chakula, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na hapo tunataka mwananchi wa kawaida, kwa sababu watu wanaoishi katika shamba la mawe hapa Nairobi hawawezi kulimia chakula yao. Tunawategemea wale wakulima kule mashinani watuzalishie chakula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Na ndio nikasema vile vile, and that is what we are implementing, making sure that our policies are in line with making sure that the people at the bottom of the pyramid, the ordinary people, are at the center of the planning and the execution of our manifesto and our agenda, so that every citizen of the Republic of Kenya can feel part of this great nation. Tumekubaliana, my friends? Na ndio sababu vile vile nimesema afya sio starehe ya matajiri, matibabu sio starehe ya wale wako na uwezo. Afya na matibabu ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali yeye ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo asiwe na uwezo, ni tajiri ni maskini. Sisi wote, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apate nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu mimi tumepanga kama hii serikali mambo ya SHA, na mimi nataka nyinyi wananchi wangu, nataka munisikize kwa makini. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nataka munisikize kwa makini.
As I speak to the citizens of Nairobi, I want to speak to the citizens of the Republic of Kenya. Ile mpango ya matibabu ya zamani ilikuwa na wananchi wachache, wale wako na kazi, wale wako na uwezo. Wananchi milioni 7 peke yake walikuwa kwa mpango ya NHIF. Lakini leo hii katika taifa letu la Kenya, wananchi milioni 25 wamejisajili kwa mpango ya SHA. Na nimesema na nataka mnisikie ndugu zangu, wewe ukijiandikisha kwa SHA utaenda kwa hospitali yeyote, uende kwa dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, pale kwa outpatient, utatibiwa, utapatiwa dawa, na my friend, usilipe pesa yeyote, wewe uende nyumbani. Munanisikia? Wacha nirudie. Nirudie nisirudie bwana? Kwanza kabla sijarudia, mimi nataka niwaulize, nikizungumza na nyinyi, wangapi kwanza wamejiandikisha kwa SHA hapa? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Tafadhali nataka nikuulize wewe muungwana, wewe jiandikishe kwa SHA. Tunaelewana? Hawa ma CHPs ambao tuko nao hapa Kanairo na Kenya mzima, tuko na watu wa kujitolea, community health promoters, watu ambao na waheshimu sana, wamejitolea kutusaidia kusukuma mpango ya afya Kenya hii. Wewe ukijiandikisha, jiandikishe na uandikishe familia yako. Kama wewe ni mama, andikisha watoto wako wote, ili wakiwa wagonjwa tuwapangie matibabu bila ya malipo yoyote. Na wale mahospitali mliona jana, kuna mahospitali wajeuri, wezi ambao wanalipisha wananchi ile matibabu serikali imegharimia. Mahospitali 40 jana tumefunga, wale watapeli, wale wakora. And I want to send a warning to all hospitals in Kenya. Hospitali ama zahanati pale kwa health center, pale kwa dispensary, hospitali level 4, tumeweka pesa ya serikali bilioni 13 kulipa gharama ya wananchi wote kutibiwa na kupatiwa madawa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi nilisema hii Kenya lazima iwe ni Kenya ya Wakenya wote, na hiyo mpango ya SHA ni ili kupatia nafasi sawa mwananchi mwenye ako na kazi kubwa kama hii yangu na mwananchi wa kawaida pale chini, tuwe sawa wakati tunatafuta matibabu. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Tuendelee. Ya tatu, mimi vile vile nilisema ya kwamba vile tunatumia pesa nyingi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma, na sasa tumebadilisha mpango wa elimu. Yale mashule ambayo yako katika sehemu ya chini hawana waalimu. Kwanza hii Nairobi, sehemu kubwa ya Nairobi watoto wetu hawasomi kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Na ndio sababu hiyo nikashirikiana na wabunge wetu hapa, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge jameni, wapigeni makofi.
Tumetoa pesa last year ya kujenga madarasa zaidi hapa Nairobi. Mimi mwenyewe najenga madarasa 250 na pesa yangu hapa Nairobi, kwa sababu mimi nataka kila mtoto wa Kenya aende shuleni na apatane na elimu, ndio tuwe na usawa, kwa sababu elimu ndio empowerment ya juu zaidi katika kila taifa. Any nation that believes in any mechanism of equity and equality must invest in education. And that is why we have increased the budget for our education. We have hired an extra 76,000 teachers. Another 24,000 are on the way, so that every child in Kenya can have an opportunity to learn. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema pale kwa university, watoto kutoka jamii maskini wapatiwe scholarship 90%, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Elimu isiwe mambo ya wale wanaoweza peke yake kujisimamia, iwe ni haki ya kila mtoto wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo vile vile katika Nairobi hii leo tuko na program ya Climate Works. Tuko na vijana 40,000 wanafanya kazi pale Climate Works. Na nimesema ya kwamba kwa miezi miwili mitatu ijayo tunataka kuongeza hawa 40,000 mpaka wafike 80,000 hapa Nairobi. Nairobi hoye! Kanairo hoye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa taifa la Kenya, vijana wetu ndio rasilimali yetu kubwa sana katika taifa letu la Kenya, na ni lazima kama taifa tupange vile watoto wetu watasoma na vile watoto wetu pia watapata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi kama Wakenya muliniuliza, mkaniambia mnataka tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo nataka niwaambie yale tulikubaliana na nyinyi vile nimepanga. Ya kwanza niliwaambia tuta implement program ya affordable housing. Leo affordable housing na markets na mambo ya hostels inaajiri vijana 320,000, na nimesema in the next 3 months we want to escalate wale watoto wanafanya kazi kwa affordable housing na markets na hostels kutoka 320,000 mpaka 640,000, kwa sababu we want more of our young people to work. Tunaelewana jameni? Vile vile tuko na program ile ambayo ni ya kupanga mambo ya export of labor ama labor mobility. Vijana ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali duniani kote, tumepanga, tumesign mikataba ya bilateral labor agreements na nchi tofauti. In the last 2 years vijana 400,000 wametoka Kenya hii, na mtaona hata next week ama wiki hiyo ingine vijana wengine watakuwa hapa wanaosafiri kwenda ng'ambo. Vijana 400,000 sasa wanafanya kazi sehemu mbalimbali duniani kote, kwa sababu tunataka vijana wafanye kazi, watusaidie kusukuma uchumi wa Kenya na wajisimamie na kusimamia familia zao. Mpango ya tatu ni ya kuhakikisha ya kwamba kupitia mitandao ile Jitume Labs, ile ICT hubs, Sekta yote ya BPO tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanafanya kazi kwa digital jobs. Tayari tuko na vijana 180,000 wanaofanya kazi kupitia kwa Jitume Labs, kupitia kwa ICT hubs, kupitia kwa BPOs. Tuhakikishe vijana wetu wanafanya kazi Kenya, wakiwa Kenya, wakifanya kampuni tofauti tofauti duniani kote. Because Kenya has the best human capital anywhere in the world. And we are very proud that as citizens that we have the best human resource that can be found anywhere in the world. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na sasa nataka niseme the reason why we are here. Leo nyinyi mumekujia vifaa ya kuendesha biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nasikia wengine wanakashifu, wanasema ati tusifanye hii kazi, ati bodaboda haina maana, ati saloon haina maana, ati event organization haina maana. Wale ni watu wako na akili kweli? Wale ni watu wako na mpango kweli? Mimi nataka niwaeleze my friends, mbali na hii kazi inafanyika hapa leo, kunafanyika empowerment sehemu tofauti tofauti ya Kenya, tukitaka kumshughulikia mwananchi wa chini, na vile vile nimesema mwezi ujao tumekubaliana na bank ya World Bank ya kwamba kila ward tutatoa vijana na biashara zao, vijana 70 kutoka kila ward, na hawa vijana 70 kila ward, kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake, na sio ward hapa Nairobi peke yake, ward zote za taifa la Kenya, kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 100,000 watakaopata 50,000 kila mmoja wao, yaani bilioni 5 tutapatia kwa vijana wa kawaida waweze kufanya biashara zao, tukiungana na World Bank. Vijana hoye hoye! Sasa mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Ni bottom up ama si bottom up? Tulisema mpango ni bottom, bottom, bottom. Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, I am committed to the transformation of this country. Hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutaunganisha hii Kenya. Tuondoe ujinga wa ukabila, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe chuki na migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli, my friends? Munasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, ukabila tuondoe, chuki tuondoe, kisirani tuondoe. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine pale ati wanajaribu kunitisha, Ati wanajaribu kututisha ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa one term wako na maono, wako na mpango, wako na sera, wako na akili. Wacha nisiwatukane, wachana na hao. Tuko pamoja my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nimesema tutaunganisha Kenya hii, serikali ya broad based ile inaleta Wakenya wote pamoja. Hiyo ndio serikali itapeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu ndio serikali ya kuunganisha Wakenya wote, and that is the future of our nation. Tumekubaliana my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tupeleke Nairobi mbele. Hii Nairobi River tutainyorosha vizuri, hiyo Nairobi River ikae chonjo. Tutaisafisha, tutaipangia ajira ya vijana wa Kenya. Pale pia barabara zenu hapa Nairobi sasa tumeanza kuzitengeneza. Hapa Nairobi tutawajengea manyumba, tuwaondoe kutoka slums, muishi kwa nyumba ya kifahari, kwa sababu kila Mkenya anafaa kuishi mahali penye usafi, nyumba ambayo iko na choo na maji na stima. Hiyo ndio mpango yetu, and we have rolled out that program, and no threats or intimidation or blackmail is going to stop us from implementing the transformation of Kenya. Nairobi hoye! Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Tamu ya mjumbe nani ataamua? Tamu ya MCA nani ataamua? Tamu ya mama county nani ataamua? Tamu ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale watu watuletee kasheshe na upumbavu, wajipange, tukutane kwenye madebe. Tumekubaliana my friends? Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mbona sijasikia my friends? Ati Nairobi mnasemaje? Ati basi. Basi mimi nataka niwaambie, Najua sio watu wote wa Nairobi ama vikundi zote tumewashughulikia leo. Hii ni awamu ya kwanza. Wale hawakupata nafasi kuja leo, hii kiwanja bado iko nyasi, watarudi tena, nitaita kikundi ingine, nafasi yao inakuja, si ndio? Kwa hivyo watulize boli, mambo bado, si ndio bwana? Watulize boli, mambo ati mambo. Aya, sasa wacha nichukue nafasi hii, sawa sawa.